Baba nitume, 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 nitaenda kusema. Nitume, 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 Baba nitume, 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 nitaenda kusema. Nitume, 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 Baba nitume, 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 nitaenda kusema. Nitume, nitume, nitume. Muziki, muziki, muziki. Haya, ngoja kidogo. Aha, aha, aha. Wapi music? Jesus. Oh. Ah. Nitume, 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 nitume. Weka namna hii. Kama unampenda Yesu sema amen. Ay, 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 ay. Wosa, wosa. Haya, unganisha namna hii, unganisha namna hii. Afu mpashie Yesu, mpashie, pasha, pasha, pasha. Namba 7, namba 7 piga kelele. Usipige hadi namba 7. Pasha moja. Sio mbona mapepo mengine. Nimesema namba 7 unafanya nini? Sasa unapiga makofi ya nini namba 1 namba 2? Pasha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ongeza, ongeza speed, ongeza speed. Geukia jirani yako, mnongeze jirani yako, mwambie Yesu ni mzuri. Mwambie jirani yako Yesu ni mzuri. Geuka nyuma yako, jamaa yako, mwambie Yesu wewe ni mzuri. Pasha, pasha, weka juu kabisa. Pasha, pasha. 7, piga kelele. Haleluya! Haleluya! Oh, pigie Yesu makofi. Haya, kimya kimya.
Asitoke mtu pale. Haleluya. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Huku Bwana Yesu asifiwe. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Ehe, vipi huku? Bwana Yesu asifiwe huku. Kanisa zima Bwana Yesu asifiwe. Mchongondo ndani humo hakuna wamama wala tikisa kidogo, mwambie changamka. Haleluya. Tulisha pointi gani ya mwisho? Nini? Spidi. Haya. Jamani, nyinyi ambao mkoepo, tulisema hivi, unapokutana kimwili nje ya agano, unapokutana kimwili na mwanamke au mwanaume nje ya agano, kuna madhara. Ndio hivyo, ndio hivyo, niko sawa? Nyie wajana tuko sawa? Sasa leo naona walio jana wakuwepo wengi. Unapokutana kimwili na binti au mvulana, madhara yake tukasema namba moja, unaingia kwenye maagano. Nikasema vijana wengi wanaonekana wazee, kumbe ni vijana. Shida nini? Wamekutana na homoni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Shida, unaona ubinti amekomaa na miaka 18, lakini amechakaa dingi kama miaka 30 40. Kumbe kuna lizee lifanya ya kwake, akaachia homoni za kizee, naye amekuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajikuta umeingia kwenye maagano. Nikasema hivi, unakutana mzee na wengi jua nini? Oh, unakutana na Ismaili, oh, wewe mzuri, I love you, ninakupenda. Hey, unapigwa busu. Kumbe kinachopigwa busu pale, kinachopigwa busu sio yule babu, ni hela. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mlikuwa wajinga nyinyi mabinti, mnakutana mtaani, oh, yule babu na hela tu, hajui chochote, hata nguvu hana ya kunifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Niongee siongee? Ongea. Ndio maana mabinti wamevurugiwa, wavulana wamevurugiwa. Wavulana leo hii vijana wanatunzwa na mashangingi. Mashangazi. Kumbe wanajua. Kwa hiyo mwenye mwana kazi. Kumbe wanaelewa mashangazi. Yeye unakuta kijana analealea juu. Rude hilo. Biblia iko wazi, Biblia iko wazi. Yaani mzazi wako sio yule aliyekuzaa tu. Vijana wengi mnalana. Biblia iko wazi. Yaani wewe ukitembea na mtu ambaye amekuzidi umri, baba yako, Yaani una miaka 18, 15, umeenda kulala na mzee wa miaka 40, umepata laana, umefungua nini, utupu, umbu. La baba yako. Kwa unavyoingiliwa pale unapewa laana na magonjwa na laana kibao na umaskini. Ndio maana unang'ang'ania wewe uolewe, ndio maana uolewi. Umepita wapi? Mtumishi, niombee nipate mume. Wewe umetulia. Umejiingiza kwenye maagano nini? Angalia umri watu ambao umetembea nao, lazima maisha yako yaharibike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa unapoingiliwa kinyume cha agano la Mungu, unabeba matatizo. Narudia tu kaka, naomba nisamehe. Wajina. Si Justin huyu? Wajina. Tuko wawili au kuna mwingine huko, tu watatu. Tulisoma Wakorintho wa kwanza 6:15 hadi 18. Naomba usikie kwa makini afu niangalie pointi za leo nyingine. Wakorintho wa kwanza. Sasa angalia vijana wanavyohangaika kutafuta hilo andiko. Kuna siku nilikuwa kwenye semina, nikasema hivi, nikasema nawaambia fungueni kitabu fulani, wakawa wanafungua, nikamwambia fungueni, nimesahau, fungueni kitabu Justin Jackson. Waseka wako busy pia pia pia. Nikasema kumbe watu hawajui kuna Justin, kuna Biblia. Na ningewaambia fungueni Justin, ingefungua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niulize vijana, kitabu cha mwisho cha Agano la Kale kitabu gani? Wangapi wasema Malaki mkono juu? Mwichi, angalia vichwa, angalia vichwa. Umeona? Wangapi wanasema sio Malaki? Kwa hiyo wengine mko wapi? Neutral. Kitabu cha mwisho cha Agano la Jipya. We. Baada ya Zaburi kufuata kitabu gani? We. Baada ya Samueli wa kwanza kufuata kitabu gani? Haya. Paulo ameandika vitabu vingapi vya Injili? Haya. Kwenye Biblia ni mtume gani ameandika vitabu vingi? Ameandika vitabu vingapi? Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vingapi? Yesu. Yeye binadamu kweli. Wangapi hawajapata kipaimara mikono juu? Hawajapata kipaimara mikono juu. Tuanze kuuliza wachungaji wenu waliopata vipaimara. Haleluya. Nyinyi vijana, haleluya. Ndio maana mkutano na manabii mnasoma kama ukuku vile. Juu inaenda huko. Okay, nimalizie ile vijana. Misingi ya KKKT iko mingapi? Iko mingapi? Minne, wengine mitatu. Iko mingapi? Yule minne. Mwingine? Mwingine vijana mwingine ana. Nimesema hivi, misingi ya KKKT iko mingapi? Kaka amesema minne. Wewe rudia tena. Namba 2.
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Basi nivitwae viungo vya Kristo viwe vya kahaba. Kiungo chako wewe kimeunganishwa, au lugha nyingine ni viungo vya Kristo, Anasema hivi, je, viungo vyako vitolewe viwe vya kahaba? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda guest unatumia nini? Hamtaki kuongea eh? Ukienda guest unatumia nini kwenda? Kiungo gani? Ongeeni, ni kiungo gani? Kiungo gani? Kiungo gani kinaandika jina kwenye kitabu cha guest? Kiungo gani kinatoa hela? Kiungo gani ukishaingia kule gesi kinakaa? Kinini? Hapana, sema kiuno, sema kalio. Bwana Yesu asifiwe. Kiungo gani kinatumika ulivyokwenda kufanya kazi guest? Bwana Yesu asifiwe. Msifanye mnamjui hapa. Wengine yani milio yote ya gesi unaijua vitanda vyake. Umekaa hapa, Yesu ni Bwana, Bwana nibariki, nibariki. Yaani unapiga step hapa zote hapa ni hapa yenu tu. Lakini viungo vyako unajua kile kule gesi alama yako ipo. Bwana Yesu asifiwe. Viungo vyenu ni viungo vya Kristo. Kwa lugha nyingine, wewe kijana, kiungo chako ulichokuwa nacho kimeunganishwa na Kristo. Kwa hiyo unapoenda gesti kutumia hiyo mikono kumshika kalio mwanamke, kumweka sawa, kumekuwa viungo vyako vya kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mikono yako ishakuwa ya kahaba, miguu yako imekuwa ya kahaba, kiuno kimekuwa cha kahaba, midomo ya kahaba, macho ya kahaba, akili ya kahaba, ufahamu wa kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshajivuruga. Hamjui vijana, viungo vyenu ni Roho Mtakatifu. Hatuwezi kukemea mapepo. Mungu anasema tutawekea mikono wagonjwa watapata nini? Sikiungo. Sikiungo. Macho pia yanafanya kazi. Nakumbuka nilikuwa Kilimanjaro Marangu, nikamwita binti mmoja, yuko nyuma kabisa, nikamwambia binti nyuma, njoo. Hata macho ni viungo vya Roho Mtakatifu, vinaona. Kuna macho ya ndani, haya ya nje yanawakilisha. Unamwita mtu njoo, alivyokuja nilivyomtizama tu kapiga chini. Nini? Ni kiungo kinatumika. Macho, kuna mianga ya Roho Mtakatifu ikikupiga kwenye utosi wako, kama kuna mapepo lazima aondoke. Nini? Ni kiungo. Lakini micho yako wewe muda wote unaona mademu. Akipita mdada watu wamejazia huku. Haleluya. Kwenye simu macho yako yanakodoa tu, sio Biblia. Unaangalia viuno vya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Macho yenu hajatiwa nuru. Biblia inasema macho yenu yatiwe nini? Vijana macho yao wengi hawayana nuru. Yatakuwa na nuru kiasi gani? Nyimbo zako zote ni viuno tu, mgongo mgongo, Zuchu Zuchu. Yatakuwa nuru gani? Nani? Viungo. Uliza mwenzako, viungo vyako unatumia kwenye nini? Mwambie hii mikono yako unatumia kwenye nini? Mwambie mdomo wako unatumia kwenye nini? We toto. Akumbe umeona unajua. Mdomo wako unatumia kwenye nini? Kuongea eh? Unaongea nini? Yaani kuna mvulana yuko hapa tangia asubuhi leo hii hajaongea neno la Kristo.
Zaidi ya kuita mademu njiani. Wewe demu. Mabinti wenyewe siku hivyo nao, akiona anaitwa tu basi, kama wengine hata makalio hamna. Ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hayo makalio anatakiwa mtukuze Mungu, sio wanaume. Viungo vyako vimtukuze nani? Yaani Jaki kapiga kofi kwenye kalio, Asumani kapiga kofi kwenye titi. Yaani umepigwa makofi na wanaume kwenye matiti hadi imekuwa saa 50. Viungo vyenu ni vya Kristo. Ili binti ambaye anamtumikia Mungu mwenye hata akisuka twende kilioni, akikaa kwa madhabahuni akiimba, atuangalii nywele, tunaona utukufu wa Mungu. Lakini leo hii mabinti wa leo wakikaa huku, mizee naangalia toto limenona hili, likitoka hapa. Viungo vyako havimtukuzi Mungu, mavazi yako yamtukuzi Mungu. Kuna nguo zimeingia leo hii zinaitwa wanawake, sketi fulani akivaa na kama mpira zinabana. Yaani mtu hata kama ana uo kubwa linaonekana scones. Kuna nguo, sikiza ni wanawake. Wanawake. Biblia inasemaje? Wanawake wanaotangaza habari njema jeshi. Biblia isemi wa mama. Kanisa linakosea kusema wa mama. Ukiona mtu anaitwa mama ni mtu ambaye amezaa. Ndio Biblia Mungu ameweka neno wanawake, maana kuanzia umri 0 wote ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia wewe ni jeshi kubwa binti, lakini wewe umekuwa mgambo. Umekuwa sungusungu. Viungo vyako havimtukuzi Mungu. Wewe binti, Bwana Yesu asifiwe. Mabinti, Bwana Yesu asifiwe. Asumani ajabu. Kaka, endelea. Hapo nimaliza kwa habari ya viungo. Tuendelee mbele. Mstari unaofuata.
Mstari wa 16, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Ehe. Umesikia hiyo? Wewe mwanamke, wewe mwanaume, wewe mvulana, wewe kijana, haujui kwamba ukikutana na mwanamke kahaba na wewe unakuwa kahaba. Naomba urudie tena hilo neno. Sikiza kwa makini. Sikiza kwa makini.
Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Hamjui yeye aliyeungwa na kahaba na yeye amekuwa kahaba. Unaungwaje? Unaungwa unavyokutana, unavyojamiana na huyo kahaba mwenzako. Magumu leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaungwaje? Ni pale nimewambia jana, ni pale unapokutana na mwanaume kinyume na agano la Mungu. Niliwaambia jana, jamani, umekutana na mwanaume wa kwanza kwao maskini, wa pili kwao wazai, wa tatu kwao hakuna ndoa. Kwa yale maroho yote yanakuingia wewe binti, yanakuingia wewe mvulana. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia, kumbukeni Sulemani alioa wanawake wangapi? 700 na masuria jumlisha. Lakini sio yeye. Kilichosababisha Sulemani aoe wanawake 700 ni ile nguvu, ile roho aliyoivamia. Baada Mungu alimkataza asioe ile kabila, asioe yule mwanamke. Baada ya kumwoa tu, Biblia inasema akageuzwa moyo wake, ile nguvu. Sulemani akawa na tamaa za kuoa. Nini? Amekuwa naye kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kimya kimya moyoni mwako, haya jiulize, ushatembea na wangapi?
Wangapi umeingilia nao chaka? Afu angalia maisha yako. Angalia maisha yako jinsi yalivyo. Baada. Jana niliwaambia, angalia wanawake wengi wa Kristo waliozalishwa, wamezalishwa na hawa. Mnawajua hawa? Watoto wa mamdogo. Angalia dhambi ya kuzaa na binti wa kazi. Ni nani alizaa binti wa kazi? Wasomaji wa Biblia. Nani? Afu Ibrahimu ni nani? Baba wa nini? Angalia, alizoolewa yule mtoto alizoolewa nje ya ndoa ni nani? Ismaili. Nakupa homework. Kawafuatilia wakina Ismaili wote huko mtaani, utakuta wamezaa nje ya ndoa. Ukisoma Biblia vizuri, Ismaili naye alienda kuzaa nje. Kwa ile roho inaendelea, inaendelea, inaendelea. Kwa unachokifanya wewe binti, endelea kufanya, unaharibu maisha yako. Ndio maana nimesema kijana, tunza ujana wako. Matokeo ya uzeeni unatengeneza sasa hivi. Ujana, ujanani. Unatakiwa uwe na hela ukiwa kijana. Kwa unapojivuruga na wao wavulana mitaani, Yesu na Maria, bahati mbaya sana unatembea na mizee hata sura zao hazieleweki. Wewe mvulana unatembea na mimama hata eleweki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umevuruga maisha yako. Unaonekana umechakaa. Tukikuona hivi tunaona zee. Mwanaume akija taka nini approach Kiingereza? Approach. Approach. Kiingereza. Kuna raha yake wenyewe. Unajua kuita baba na dadi, ipi na noga? Mama na mami, ipi na noga? Ujisema umhitaji mama au mami? Mimi wanakuitaga hivyo. Lakini ukienda kwa manabii huko, dadi, dadi amenituma 100,000, dadi huku ndamuombe bure. Naanza utaratibu wa kutoa hela yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kijana, angalia ulikopita. Tumeelewana? Nimesema hivi, unapojamiana nje ya agano, kutana kimwili ni mwili mmoja. Kwa hiyo kama ni kaba, na unakuwa kaba. Ndio maana huyo mtu wako wa kwanza. Tena jana niliwaambia hapa mabinti wengi, nikauliza bikira imo haimo? Imo. Hata wanaume imo. Wanaume wangesema hawana imo. Binti wengi wa Kristo leo hamna, ngoma ishatolewa. Imeshapasuliwa muda mrefu. Ndio maana tunawaambia jana, zamani ulikuwa unaweka, ukiolewa unaweka shuka jeupe. Je, imo haimo? Wanaangalia wazee pale, ngoma ipo. Nimewambia jana, Biblia inasemaje? Ndoa inaheshimiwa na watu, alichokiunganisha Mungu mwanadamu. Kuna nimeuliza jana, kuna agano ambalo lina damu. Nikawaambia kwamba mnajua maana ya hanimuni? Wangapi wanajua maana ya hanimuni? Fungate. Anajua maana ya hanimuni, nyosha mkono niambie. Anajua maana hanimuni? Una MC humu ndani? Wengi wana maana zao wenyewe. Lakini maana kamili ya honeymoon, wanaenda watu wasiojuana. Baada ya kutoka madhabahuni, honeymoon. Lakini leo watu wanafunga ndoa, mume wake anamjua hadi ukucha, alama zote za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ndoa nyingi za vijana leo hii nyingi hazitulii waliofunga ndoa. Nini? Agano halina damu. Unapofunga ndoa madhabahuni, lile agano, ndoa, agano lolote lina damu. Mnapokwenda honeymoon, mwanaume na mwanamke mnapokutana kimwili, ile bikira, ile damu ndio agano linatimilika la ndoa.
Hakuna agano ambalo halina damu. Tujiulizane wenyewe mliofunga ndoa. Mlipokutana mlikuta damu ilitoka. Afu angalia ndoa yako jinsi ilivyo. Angalia, nipe taarifa ya ndoa yako wewe kijana. Nzuri. Na wengi wanaingia kwenye ndoa, vijana wengi wanasahau kutubia ile damu ya mtu wa kwanza. Soma Agano la Kale vizuri kwenye Torati, Walawi. Yule wa kwanza ulikutana naye akavunja mzigo ndio mume wako. Ndio maana tunasemaga hakuna awali, hakuna awali. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwambie mwenzako, wewe endelea kujichanganya. Ni sio kwamba vijana wataki kuoa wala kuolewa, wamekuwa mwili mmoja na kahaba, ndio shida. Bwana Yesu asifiwe. Malizia mstari wangu ule wa mwisho ule. Sikiliza na hapo tena. Biblia iko wazi.
Mstari wa 16b, maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17, 18.
Mstari wa 18, ikimbieni zinaa.
Ehe. Mwambie mwenzako kimbia zinaa. Mwambie mwenzako kimbia zinaa. Ehe.
Ikimbieni zinaa.
Ehe.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Mmeambiwa ikimbie nini?
Zinaa.
Ikimbie nini? Wangapi wameikimbia au wameikimbilia? Mwambie mwenzako umeikimbia au umeikimbilia? Sikiliza, Biblia inasema mke wa Potifa alikuwa ni mke mmoja mzuri sana. Alikuwa ni piskali, alikuwa mtoto mweupe. Na ngoma Yusufu, wewe jiulize, Yusufu alikuwa ni mzuri, mwanamke naye alikuwa piskali. Wewe mvulana unakimbia kimbia watu wa ajabu ajabu wa Mbagala huko unakimbia kimbilia. Una najisi mwili wako. Wewe binti unakimbia kimbia mashaubaro hao weusi kama futa bunduki hapo. Mwanamke mke wa Potifa alikuwa ni peace, binti mwanamke mzuri, afu ameondokea kwa peace kale wa kiume ambaye ni Yusufu. Nyie mnaenda wapi bwana? Mnaikimbia zinaa, mnaikimbilia? Biblia inasema, sikiliza, Biblia inasema Yusufu yeye alivuliwa nguo na mwanamke. Haya, mweza mwenzako, ungekuwa wewe ungekimbia au ungepiga mzigo? Sikiliza, alikuwa mwanamke mzuri mwenye rangi yake. Mwanamke huyo mzuri alikuwa, ninakwambia, mzuri mzuri kweli. Mwanamke ndo amemvua nguo mwanaume. Wewe kijana kweli umekamilika, umekula dona, ungekimbia, ungepiga mzigo, au ungesema dodo nimedondoka chini ya nini? Maana nini? Yusufu angelala na mwanamke, ndoto zote zilizoota kule zingekufa hapo hapo. Ndio wanawake wengi, wavulana wengi wameua ndoto zao kwa namna hiyo. Maana Yusufu angezini huyo mwanamke wa Potifa, ndoto zote za kwa zingue zisingetimia. Vijana wengi mmeua ndoto zenu kwenye zinaa. Inasemaga Yusufu akafanya nini? Miguu nisaidie. Kumbuka alikuwa na nguo ni yake. Hakujali potelea mbali.
Shika, naona nini? Hapana, siwezi kuharibu ndoto zangu kwa ajili ya siku moja, kwa ajili ya saa moja. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ase, kijana, usiharibu ndoto zako kwa starehe nusu saa. Yusufu alikimbia zinaa, alikuwa mweupe, alikuwa ni mzuri sana, lakini amekimbia nini? Anatunza maono kusudi la Mungu litimie. Vijana wengi hawajui kutunza mili yao, hawajui kutunza maono yao, ndoto zao ili zitimie. Ndio maana vijana leo hii wanaota wanazini, wanaota wanakimbizwa kwenye makaburi. Ndoto za maisha hawaoni tena, maono hawaoni tena vijana. Nini? Uliangukia kwenye kiuno cha bibi huyo, cha mbabu huyo, kaua ndoto zako zote. Angalia leo hii ulichokiwaza tu, unawaza mademu, huwazi maisha. Yaani hapo ulipo unakaa hapo unawaza kweli, nikitoka kesho na Jumamosi kuna pisi na kukutana nayo. I say na kufanyia mambo magumu, vunjika mguu. Vijana wengi mmeua ndoto zenu. Yusufu alitunza ndoto, maono ya kuwa waziri. Maana nini? Angezini Yusufu, ndoto zingekufa zote pale pale. Kanisa, haleluya. Ndoto ngapi umeshazua wewe binti, wewe mvulana? Ndoto ngapi umeziua? Angalia kabla hujaanza hiyo michezo na baada ya kuanza, angalia ufahamu wako unawaza nini? Ufahamu wako uko active, unawaza nini maisha yako? Na kabla ya kuanza kufanya hivyo vitu ulikuwa unawaza nini? Sikiliza vijana, hakuna kitu ambacho kimeua maisha yetu zaidi ya zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kingine na hakuna kitu ambacho kinakausha mafuta ya utumishi au uimbaji kama zinaa. Angalia waimbaji wengi wanavyoanza, angalia waimbaji wengi, angalia kwaya nyingi, angalia kwaya ambayo ilikuwa inavuma leo ziko wapi? Ziko wapi? Mwalimu anapiga mabiti hivi fya fya baadaye tuonane kwaya zimekufa nini? Zinaa imetafuna. Hakuna kitu ambacho kinatafuna utumishi kama zinaa. Sasa vijana atakuwa mshtuke. Bwana Yesu asifiwe. Na wasaidia, hakuna kitu ambacho kinakausha maisha, uchumi kama zinaa.